Ni kuhusiana na watu wanaopenda kufanyiana ubaya. Kuna kauli inasema kwamba ukimfanyia mtu ubaya ni kwamba unakuwa kama umebaki na deni. Ina maana unakuwa kama unadaiwa kitu fulani. Hata kama yule mtu asipokudai kitu chake, lakini wewe moyoni katika dhamiri yako unakuwa kama unadaiwa, kwa sababu unajua kile ulichokifanya ama kile ulichomfanyia mtu mwingine. Ndio maana mara nyingi tusibaki kwenye nafasi ya kudaiwa. Ni bora kumdai mtu kwa sababu wewe unakuwa na uhuru, lakini anayedaiwa anakosa uhuru. Anapokuona tu anakosa amani, anapokuona tu nguvu zinamwishia, kwa sababu inawezekana amekudanganya mara nyingi, amekuongopea kwa wakati mwingi, huku akiwa anatafuta njia ya kukudanganya, lakini mwisho wa siku ambaye anakosa amani ni yeye anayedanganya, na wewe unayedai una nguvu kwa sababu unadai haki yako. Kitu ambacho mimi nataka niseme ni kwamba kila unachokifanya ni kama mtu ambaye anapanda mbegu. Ukipanda karanga huwezi kuvuna maharage. Ukipanda mahindi huwezi kuvuna viazi. Kila tendo unalolifanya ina maana unapanda na utarajie kwamba siku moja utavuna. Sasa basi, ukiwa katika akili zako, katika dhamiri yako, ukiwa unajua kwamba kuna mtu ambaye ulimtendea ubaya, huu ni wakati wako wa kuomba msamaha na kutengeneza na yule uliyemtendea ubaya. Kwa sababu msamaha unakuja pale unapoongea ukweli na kukiri kile ulichokifanya na kuahidi kwamba hutorudia tena. Ujue unaweza ukamfanyia mtu ubaya leo, siku zikaenda ukasahau, ukahisi kwamba yamekwisha. Lakini ujue kwamba kama nilivyosema, kila unachopanda lazima ukivune. Ipo siku baya litakurudia kwa kulipa kile ulichomfanyia yule jirani yako, ndugu yako, dada yako, mjomba wako. Aidha, ikiwa sio wewe, basi hata uzao wako. Ndio maana unaona watu wengi uzao uliopita, na maana mababu, kuna familia mojawapo waliishi vizuri na watu, walikuwa watu wazuri, walitenda mema. Unakuta yale mema yanaenda mpaka kizazi cha ngapi huko, watu wanarithi yale mema, watu wanakuwa wanabarikiwa. Unajiuliza, mbona yule aendagi kanisani? Mbona yule amuombi Mungu? Lakini mbona anabarikiwa? Mimi kila siku kanisani naenda, lakini mbona niko hivi? Shida sio hiyo. Kitu ninachotaka kuongea ni kwamba wewe ukiwa unaishi, usiwe mbinafsi wa kuona maisha yako ni ya kwako tu, kwa sababu kila unachokifanya kina effect kwa uzazi ujao, ama niseme kwa uzao unaokuja. Aidha vikurudie wewe mwenyewe, aidha uwe umepanda mbegu ambayo wajukuu ama watoto wako watakuja kuivuna. Na ikiwa ulipanda mbegu njema, basi ujue kama wewe hujavuna hizo mbegu njema, ujue hata watoto wako ama wajukuu wako watakuja kuzivuna hizo mbegu njema. Nataka niseme kwamba ikiwa ulimuonea mtu wakati wa nyuma miaka 20 iliyopita, ikiwa uliishi vibaya Miaka 30 iliyopita uliua watu ovyo, uliwawekea watu sumu kwenye chakula, uliwaibia watu, ulikuwa jambazi katika mambo fulani fulani, ukawatesa familia, ukatesa familia mojawapo. Ujue yale mabaya, ndugu yangu, yatakurudia wewe ama uzao wako. Uzao wako utakuja kuishi katika laana ambayo wao sio ndo chanzo, lakini chanzo walikuwa labda mababu au bibi zao. Tunachotakiwa kufanya ni kujaribu kutafuta mbegu njema, kwa sababu ile mbegu hata kama sisi hatujavuna, watakaokuja nyuma yetu watakuja kuvuna mbegu njema. Kila ulichokifanya hapa chini ya jua, kiwe kizuri ama kibaya, utalipwa sawasawa na kile ulichokifanya kwa mtu mwingine. Ikiwa ulitenda wema, utalipwa wema. Ikiwa ulitenda ubaya, utalipwa ubaya. Watu wengine wanahisi kwamba ukitenda ubaya unatarajia ubaya ukupate kesho, na mara nyingi ubaya unakuja pale umeshasahau. Inawezekana sio wewe tena, lakini umewatengenezea watu wengine kitu kibaya ambacho kitakuja kuwasibu katika maisha yao yote. Kitu ambacho nilipenda nizungumze na wewe ni kwamba ujaribu kutafuta kutenda matendo mema, kwa sababu hayo matendo mema ukiyatenda leo, ujue kesho utavuna matendo mema. Na ikiwa unasema utatenda matendo mabaya, basi ujue hayo hayo matendo mabaya ndiyo utakayoyavuna. Kwa kuepukana na mambo hayo, ni wewe ujitahidi utende matendo mema. Ikiwa uliwahi kumdhulumu mtu haki yake huko nyuma, kuna watu wamedhulumu viwanja au nyumba nzima ya mtu, wameenda kwenye nafasi za kisheria, kwa sababu yeye ana ushawishi mkubwa, anaweza akatoa chochote, ile sheria ikapindishwa, yeye akapewa sheria, mwenye haki akahukumiwa. Lakini ujue kwamba kile ulichokifanya ni kwamba umepanda, na madhara yake yanakuwa makubwa kuliko kile ulichokifanya. Ulimdhulumu mtu uwanja, ulimdhulumu mtu nyumba, ulidhulumu mtu mtoto mzima, kwa sababu kuna watu wanadhulumu hadi watoto. Anajua kabisa mtoto si wa kwake. Kuna maugomvi mengi tumeyaona kwamba watu wanagombania watoto. Mwanamke alijichanganya, lakini nahisi mwanamke anakuwa anajua nani baba mtoto, ila anataka tu kuwagombanisha. Sasa hapo mwenye ushawishi anasema mtoto ni wa kwangu, anachukua mtoto. Najua unaweza ukajiuliza maswali mengi, kwa nini wasipime DNA? Kwa nini wasifanye hivi? Mnaweza mkagombana kwa nini? Hayo mambo tumeyaona na DNA ipo. Watu wanagombana, wengine wanauana mpaka mtoto yule, wengine wanaua kabisa mtoto ili wote wakose. Lakini tambua kwenye swala hili, mwenye haki atabaki kuwa mwenye haki, mwenye mtoto atabaki kuwa mwenye mtoto. Yule aliyefanya kwamba kumdhulumu mtu mwingine mtoto, jambo alilolipanda, matokeo yake ni kwamba mavuno yakija yanakuwa mabaya zaidi ya kile yeye alichokipanda. Ina maana utalipwa sawasawa na kile ulichokifanya. Na wakati mwingine inakuwa kwa wakati mbaya sana, ambayo hukutarajia wewe kupata kile ambacho kimekujia kwa ubaya. Ndugu zangu, mahali popote mlipo, nafanya video hizi kwa sababu najua watu wengi hawawezi kuwa kama mimi, na mimi siwezi kuwa kama watu wengi. Ina maana kila mtu ana kitu chake cha kipekee ambacho Mungu ameweka ndani yake. Tujaribu kusaidiana kwa kile ulichokuwa nacho na mimi nilichokuwa nacho, ili tuweze kuunda jamii ambayo ina watu waelewa, Na watu wanaoepuka kuwafanyia watu wengine ubaya. Ukipanda wema utavuna wema, ukipanda ubaya utavuna ubaya, hata iwe miaka 50. Na pia tuache roho ya ubinafsi. Tunatengeneza roho mbaya katika familia zetu, tunatengeneza bahati mbaya katika vizazi vinavyokuja. Wewe umepita, umemaliza maisha yako, umekuwa mtu mzima, lakini ujue matokeo yatatokea kwa watoto wako. Umewaandalia kitu gani? Umewaachia nini? Umewaachia laana. Sasa wewe ndiye unayeweza kutengeneza swala hilo, na kutengeneza swala hilo ni kwamba tafuta kuwatendea watu wema, usiende kwa ubaya. Tafuta kuwatendea watu wema ili uweze kuvuna wema. Endelea kujifunza kutoka kwangu.